Aya, asante. Shamakhokho oye! Hamisi oye! Vihiga oye! Asante sana. Niko na furaha kuwa hapa siku ya leo kwa mwaliko wa rafiki yangu wa karibu Mheshimiwa Kolo. Ukimwona Mheshimiwa Kolo hapa, msifikiri ni hapa tu huwa anatembea akihudumia wananchi. Hata kule kwetu Shinyalu ameshika network vizuri, yeye hunitembelea mara kwa mara. Naye akija Shinyalu, watu wengi wakati mwingine umconfuse na mimi. Wao wanasema ati tunafanana, ati sisi ni vijana fupi nono round. Na mimi nakubali tu na nishukuru Mungu kwa sababu mmemlea vizuri na amelelewa kanisani akawa mwana mlokole. Kama angekuwa mtoto mtundu, basi huenda labda angefanya madhambi kule Shinyalu, na kwa sababu tunafanana kidogo, matokeo yangefanana na mimi, alafu niletewe shida, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Kolo, endelea kuwa na tabia mzuri namna hiyo, na hawa jamaa ambao wako hapa, viongozi wa makanisa na watu wote wa sehemu hii, mimi naomba muendelee kumwombea kwa sababu ni vizuri ukizaa mtoto unamwombea afanye nini? Akue. Hata akiwa katika shule ya msingi unamwombea siku moja itimie kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, atoke shule ya msingi aende katika shule ya sekondari, aende university, apate kazi, aje alishe wananchi. Nikiwachia hapo, katika siasa ya nyanja ya kitaifa, wenzangu wamezungumza mambo mazuri sana, na mimi nataka niwaunge mkono vikamilifu nikisema hii Kenya iko mahali pazuri kupitia kwa zile jitihada ambazo Rais wetu William Ruto ameziweka kuhakikisha anaunganisha jamii zote za Kenya ili sisi wote kama wana Kenya tupate maendeleo katika kila sehemu, tupate nafasi za kikazi na kibiashara bila kuzingatia misingi ya kikabila. Juzi mliona kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa makamu wa rais akapewa nafasi ya kuwa second in command kwa miaka 2. Ukimuuliza ni mambo gani alitendea Wakenya kwa huo muhula wa miaka 2 alikuwa pale afisini, hana lolote la kuonyesha Wanakenya. Mambo yake ilikuwa tu ni mitego na ukabila na ubadhirifu wa mali ya umma. Mimi siku moja kama kijana yenu nikatunga safari, kwa sababu nilikuwa nimetumwa na watu wa Shinyalu kwenda kwa ofisi yake kuwakilisha mswada fulani, kwa sababu walifikiri, sababu anasema alihudumu pande hizo kama DO, anaelewa sana mazingira ya huko. Mimi nikafika pale ofisini kwake akanisikiza, ingawaje nilitumia jitihada sana kumfikia. Na wakati nilijaribu kumweleza ule mswada ambao nilikuwa nimetumwa nao na watu wangu wa Shinyalu, aliniangalia akaniuliza jambo moja. Akaniambia, hii wewe kijana, ile maneno umezungumza ni mzuri, lakini hiyo maneno pelekea Weta na Musalia. Na yeye ni deputy president wakati huo. Mtu kama huyo anaweza kuwa kiongozi wa kitaifa kweli? Anafaa afai? Alafu saizi ati ndio anataka kuja kusema ati anaweza kutupatia sisi mawaidha. Ni saizi amejua kuna TV, kuna radio station inaitwa Mulembe. Ni saizi amejua kuna radio station inaitwa Ingo. Ni saizi amejua kuna ingine inaitwa Sulwe. Wakati alikuwa deputy president alikuwa wapi? Sisi tuungane pamoja, tumuunge Mheshimiwa Rais William Ruto mkono ili atusaidie hapa Kenya tujenge safina mithili ya ile safina ya Nuhu katika kitabu cha Mwanzo 6:13 ambayo itaokoa Wakenya wote. Ihakikishe barabara kama hii ya Kizambai inawekwa lami, hakikishe barabara ya Kaimosi inawekwa lami, barabara ya Shinyalu Chepsonoi inawekwa lami, na ile barabara ya Shamakhokho mpaka Museno pia inawekwa lami. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki sana, na nione tu kwa ishara ya mikono, wangapi wanasema Mheshimiwa William Ruto tano tena? Asanteni sana, tuendelee kuwaombea vijana wetu.
Tuombee Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tuombee Mheshimiwa Weta, na sisi tunajiandaa ipasavyo ili baada ya muhula wa Mheshimiwa William Ruto kukamilika, itakuwa ni zamu yetu hapa kama wana Magharibi, na tuko na Chief Chef ambaye anajua kupika hiyo maneno ya upresident hapa, Faruk, si mnamuona? Na huyo jamaa hajaipika chakula akakosa kuiva. So tukiwa na yeye pamoja, tutahakikisha tuko serikali moja na tumetengeneza serikali ambayo itakuwa pia na rafiki yetu Ichung'wah ambaye ni jamaa mzuri, ana ukabila, yeye hutukaribisha kwa ofisi yake. Asanteni, Mungu awabariki. Nimewaletea shilingi 50,000 kwa ajili ya kazi.
Asante sana.
Thank you.
Haya, hebu tumshangilie Mheshimiwa Fred Ikana kwa makofi.